Mara baada ya mtanange wa Yanga kumalizika kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, bwana Yanga kupoteza kwa magoli 2-0 dhidi ya Al Hilal ya Florent Ibenge. Bwana, msimamo unavyokaa kwenye kundi A sasa ni Al Hilal wanaongoza kundi wakiwa na pointi 3, wakati MC Alger wao wakiwa na pointi 1 baada ya kutoka sare na TP Mazembe ya bila kufungana, wakati TP Mazembe wao wanashika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 1 na Yanga baada ya kupoteza mchezo wanashika nafasi ya nne ama ndio wa mwisho kwenye kundi wakiwa hawana pointi. Sasa baada ya mtanange kumalizika, tumeona kupitia kwenye mitandao official ya klabu ya Yanga wameposti matokeo ambayo wameyapata, licha ya kuwa sio matokeo ya kufurahisha, lakini kwenye mitandao yao wameweka matokeo hayo. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga upande wa Instagram bana, tumeona kile ambacho Yanga wamekiposti kuhusiana na matokeo ambayo wameyapata, na baadhi ya mashabiki wanapata nafasi ya kuweza kucomment kwa kile ambacho wamekitazama kwenye mchezo, na mashabiki wengine ambao si mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia nao pia huwa wana comment kutokana na kile ambacho wamekitazama.
Yanga, acheni ushamba. Yanga kufungwa sio mwanzo. Yanga ishafungwa fungwa sana.
Sasa nikupitishe tu kwenye baadhi ya comment ya baadhi ya mashabiki na wengine ambao sio mashabiki. Huwa anaitwa Boom Shakala, mmoja kati ya wale jamaa ambao wanafanyaga mazingaombwe. Yeye ni shabiki mkubwa wa klabu ya Yanga. Yeye anasema mbona kama hiki kipindi sio cha mpito. Mwingine anasema tulio misi Gamondi wote hapa, anaitwa Majid. Lakini huyu ameandika ujumbe mrefu, anaitwa Official Pick, anasema ukweli uko hivi, viongozi wa Yanga mnatakiwa kujitafakari sana. Huu upuzi wenu utaipeleka timu pabaya sana. Wachezaji wako vizuri na wenye viwango, bati migogoro ya chini kwa chini inafanya na wao wacheze chini ya kiwango. Kama hivi Gamondi mpaka afukuzwe, kosa lake lilikuwa ni nini? Kufungwa game mbili tu tena kwa makosa ya viongozi, serious? Acheni umama. Ndicho ambacho amekiandika Official Pick. Lakini huyu anaitwa Gok Mzawa anasema hakuna kutiana moyo mwaka huu tunabuluza mkia kwenye kundi. Hivi ni nani alichoma moto tunguli zetu au Gamondi? Mwingine anasema admin ungeandika magoli kwa fonti nzuri aise. Mwingine anasema sijawahi kuona Mjerumani anaitwa Saidi. Mwingine anasema inawezekana Gamondi alikuwa afai kweli, lakini aliondolewa wakati ambao sio sahihi. Mwingine anasema umefika muda hatujui hata tuanze kumlaumu nani. Mwingine anaitwa Mazegele Boy. Mwingine anasema alaniwe alileta idea ya kumfukuza Gamondi, wananchi tumekuwa wanyonge sana. Mwingine anasema Yanga inapoteza ubora, kama unaamini like hapa, anaitwa Habit. Mwingine anasema ndiyo tumefungwa tena, tumefungwa goli 2, bado tuna mechi 5 mbele, tukutane robo fainali, ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema hapo kocha hamna, unamtoaje Duke na unamwacha Dube? Ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema kwani Chama mlimleta awe kocha msaidizi? Yaani inakera sana, Aziz Ki wa msimu huu sio wa kumweka Chama benchi. Ukweli naona kuna shida hasa kwa uongozi. Umesema muda huu Gamondi anacheza ule wimbo mtoto kauta, mtoto kautaka. Wana jamaa anasema Gamondi muda huu anacheza huo wimbo. Umesema au tuhame uwanja. Umesema matokeo tuliyoyazoea. Mwingine anasema hamna timu humu, kazi kutuumiza wawekezaji. Mwingine anasema kama na wewe mkumbuka Gamondi tujuane hapa. Mwingine anasema jamani, bado muda tunao, cha msingi uongozi na kocha kaeni chini mjadili kuwa mechi zijazo tunashindaje, na muhimu ni kupita round hii kwenda robo finali kwanza. Sisi wanachama na mashabiki tunahitaji matokeo mazuri na furaha, na tukiendelea na matokeo haya inauma sana. Ndicho ambacho amekiandika. Nasema kwa kweli nimeshindwa kuishabikia Man U na Yanga, naomba wanisamee na amia Simba. Ndicho ambacho amekiandika. Nasema kocha kamtoa Duke akamwacha Dube, na timu ikakosa balance. Haya basi rudisha balance, unaenda kumtoa Max over Dube again. Nasema au mimi ndio sijui mpira, anyway daima mbele. Mimi nasema wana Yanga msio na wasiwasi, huu ni upepo tu. Mwaka jana tulianza kwa kufungwa goli 3. Anawakumbusha pia baadhi ya mashabiki ambao pengine wamesahau. Huenda ikawa pengine ni ishara nzuri ya Yanga kufungwa na kuweza kufuzu hatua robo finali, lakini pia huenda ikawa ni ishara mbaya ya kuweza kupoteza mchezo wa kwanza. Nasema ni jambo la kumshukuru Allah kwa kufika jioni ya leo. Sawa. Mimi nasema tunaumia kwa matokeo haya nyumbani, wachezaji mnapiga chenga, hazikufaidishi pasi Aziz Ki anadonyoa, haifiki sehemu husika. Pacome baada ya kupiga cross anaanza kutishia tutapotea wewe tusipo sawa. Mnasema maumivu ya mpira yanauma kuliko maumivu ya mapenzi. Nasema Gamondi was much better. Nasema niliheshimu maamuzi ya uongozi kwa kumfukuza Gamondi, ila mpaka leo sijajua alitukosea wapi yule mzee. Nasema kuanzia leo mimi sio tena Yanga. Ndicho ambacho amekiandika. Nasema kama unaamini hata Zuena hakubadilika namna hii, weka like hapa. Bana, hizo ni baadhi ya comment za baadhi ya mashabiki ambao wengi wao ni kama wanamzungumza Gamondi. Mwingine anasema leo mtatueleza Gamondi kosa lake lilikuwa lipi? Mmekuwa wasiri sana, leo uwazi mtausema. Bana, comment nyingi sana za mashabiki wa Yanga, wengi wao kwanza wameumizwa na matokeo, lakini kuna baadhi ambao wanaona safari ya Yanga bado ina mafanikio kutokana na mchezo wa kwanza kupoteza. Kwa wanaamini mchezo unaofuata basi wataweza kushinda, na tunafahamu kwamba mchezo unaofuata wa Yanga utakuwa dhidi ya MC Alger na watakwenda kuchezea ugenini. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo ni ngumu pia, kwa sababu ukiwatazama MC Alger wametoa sare ya bila kufungana dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo mwingine mgumu sana, lakini kubwa zaidi ni aina ya matokeo ambayo Yanga wameyapata kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Matarajio ya mashabiki wengi wa Yanga yalikuwa ni mchezo huu wa Al Hilal, kwa sababu walikuwa wanacheza nyumbani na wengi walidhani pengine Yanga kutokana na kupoteza ile michezo miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kuweza kutoa maamuzi ya kumfukuza kocha Gamondi, furaha waliitegemea hii leo dhidi ya Al Hilal, lakini maumivu ni juu ya maumivu kutokana na kupoteza kwa magoli 2 kwa 0. Kocha Sead Ramovic tumeona alichokizungumza kuhusiana na matokeo, bado anaona kuna nafasi ya kuweza kusonga mbele kutokana na kuwa na mchezo mwingine, kwa sababu tunafahamu kwamba Yanga bado wana michezo takriban kama sita hivi saba, kwa sababu bado watacheza michezo miwili na MC Alger, watacheza michezo miwili na TP Mazembe, watacheza mchezo mmoja na Al Hilal, michezo mitano. Kwa hiyo kama watacheza karata zao vizuri ama watachanga karata zao vizuri, basi huenda wakafuzu hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tunafahamu matarajio ya klabu ni kufika mpaka hatua ya nusu fainali kama ambavyo uongozi utanabaisha. Kwa haya matokeo tusubiri, kwa sababu bado mechi ni nyingi, bado wana karata nyingine ya mchezo dhidi ya MC Alger. Kwa kama kocha Ramovic atakuwa ameona baadhi ya makosa ambayo yametokea, basi huenda akarekebisha na akafanya vizuri kwenye mchezo unaofuata. Lakini tufahamu kwamba baadhi ya wachezaji wa Yanga pengine kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanauliza kwamba kwa nini hajampanga Baleke, kwa nini hakuwepo Mzize, taarifa ni kwamba Mzize, Baleke, Aucho pamoja na Shadrack Boka ni majeruhi na ndio maana hata kwenye bench pia hawakuwepo. Pengine huenda mechi inayofuata dhidi ya MC Alger wakawepo na pengine wakafanya vizuri, lakini kubwa zaidi ni matokeo mabaya, pengine unaweza ukasema hivyo, waliyopata Yanga na baadhi ya mashabiki ambao wameweza kutoa ya moyoni kupitia kwenye peji ya Yanga, wengi wao wakizungumza kuhusiana na nini ambacho Yanga walifikiria kumtoa Gamondi ambaye pengine alionekana ni kocha ambaye alikuwa ameiweka timu kwenye mstari mzuri, lakini kutokana na aina matokeo pia ambayo waliyapata kabla mchezo wa leo, pengine ndio waliofanya Yanga kuweza kufukuza Gamondi. Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa ni hicho, kwa baadhi ya mashabiki ambao wamecomment kupitia kwenye page ya klabu ya Yanga baada ya matokeo ya goli 2-0 Yanga akipoteza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.